Sasa nyinyi Wabantu hamnanga akili, akili yenu ni mbovu na akili yenu ni mbaya. Juu ya hiyo ukabila, acha niwaambie, sisi ni Wakongomani by force. Par force sisi ni Wakongomani. Mkubali tutaishi Kongo, mkatae tutaishi Kongo. Mkubali tutaishi kwa amani, mkatae tutaishi kwa vita. Kwa sababu hatuogopi nyinyi. Kati ya wale tunaweza ogopa, nyinyi Wabantu hatuwezi waogopa. Tangu lini sisi Watusi tupige goti ili muone ya kwamba nyinyi mko na nguvu? Kupitia katika njia tofauti ama katika mbinu zote, mjue ya kwamba tuko macho. Tutapigana, tupigane tena, tupigane tena jusqu'à la fin, mpaka mwisho. Nyinyi mkae mpige goti, mseme mkuje mtuongoze, kwa sababu nyinyi ni wanaume. Sisi ni wanaume, hatuogopi kila mtu. Hata muite nchi zote za Afrika, sisi hatuogopi, hatuogopangi. Na sisi kuna jambo mmoja amesema hapo juu ati sisi ni taifa la Mungu, akasema sisi ni Waisraeli. Sisi ni taifa la Mungu. Mungu ametuchagua kama watoto wake, ndio maana hatuwezi ogopa mtu yeyote. Sasa oni langu, mwache kushinda mkisema sema ni kama imbwa. Imbwa ndio inaonanga kila mtu inaanza kuyamayama. Hapana, imbwa inaona kila kitu inaanza kuyama. Lakini acha niwaambie neno moja, hatuogopi kusema sema kwenu, mkitusiana, mkisema vibaya ati Wanyarwanda, tuko Wanyarwanda 100% sir, lakini hatuwaogopi. Tutaishi Kongo, tutakaa Kongo. Sasa kama nini ni wanaume, si muingie Rwanda muende mufanye vurugu Rwanda. Kama nyinyi ni wanaume, kama nyinyi mko na nguvu, si muingie Rwanda. Tumewasoma kiakili, tumewasoma, tunawajua nyinyi mko mbovu sana. Kwa hiyo upumbavu wenu, hata umeshindwa kuongoza nchi yenu, sisi tutaiongoza kabisa. Mkubali, mtusiane, mfanye aje, tutaishi na nyinyi. Na tukikamata Nord Kivu na Sud Kivu, mtajua kwenye mtaenda kweli. Hamtaishi kwa Kivu, Kivu ya kusini na Kivu ya kaskazini, hamtaishi kabisa. Tutafika mwisho kama hakuna mtu wa pua kubwa anakaa katika hizo eneo. Mtatoka, tutawaondoa nyinyi mambo bafu.